Na waimbaji, nendeni mkae na Yesu Kristo awabariki. Ningekuomba usihukumu wala usiongee, kwa sababu ya Yesu yanakuja vile ambavyo yamekuja. Hatuwezi kwenda in uniform kila kitu sawa sawa, na hii nayo imefana, maana Yesu ameikubali hata katika anga, si sawa? Imekubalika. Ya mwingine itakuwa kivingine, ya mwingine pia itakuwa kivingine, lakini imempendeza Yesu iwe namna hii. Makofi kwa Yesu. Tukiendelea namna hii, wapendwa, mambo itakuwa sawa. Ningependa kumpa Mama Hari nafasi ya tusalimie. Amekaa nje siku nyingi, wacha aje atusalimie. Mama Hari, jua tunakupenda sana. Pigieni makofi anapokuja. Hapa ni nyumbani na unapendwa, si ni sawa? Karibu sana, karibu sana.
Amina. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu tena. Sijapotea hivyo, niko na nawapenda bado.
Makofi mazuri kwa wale wageni wetu ambao wameingia hapa si kitambo. Huyo ndiye mke wa chief editor wetu Hari Mwarome, huwa yuko hapa mara nyingi, anasaidiana na kina JR, ameshikika kikazi, na huyo ndiyo mke wake, na tumekuwa nao miaka mingi. Inapendeza Yesu kuwaleta tena na tusonge pamoja. Makofi kwa Yesu. Mwanadamu mara nyingi huwa hajui anachokitafuta, na hii ilianza katika shamba la Edeni. Mwanadamu hajui kile anachokitaka yenyewe, kile anachokitaka hajui. Lakini leo mimi na wewe tujue kwamba kile tunachohitaji ni uzima wa milele. Hayo mengine ni baadaye. Wacha tuamini na tuombe kwa ajili ya neno letu la leo. Ujumbe wangu wa leo ni malipo ya kazi tunazofanya, malipo ya kazi zetu, si ni sawa? Kila mtu atalipwa, mpendwa, kwa kadri na kazi vile anavyofanya, si ni sawa? Baba, ninakushukuru kwa ajili ya masaa haya. Ninanyenyekea nikiomba Baba ukanitumie kama chombo chako. Yesu, neno ninaloenda kupeana si la kwangu, bali ni la kwako. Na unasema katika Warumi 1:16 ya kwamba ni Injili ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Ninajua Yesu uko pamoja nami, na Injili ninayoenda kuihubiri ni nguvu zako itakayowaokoa waliokaa mbele yangu. Watoe upofu wa ndani, watoe uwete wa ndani, waweke huru kuweza kusikia. Ninazokataa hizo njama za shetani, maroho ya usingizi ninakemea, maroho ya hila ninakemea, maroho ya uzito ninakemea. Waweke huru Baba, wakapate kulisikia neno lako kutoka kwangu kupitia kwako, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amina. Makofi mazuri tena kwa Yesu. Mwanadamu hajui anachokitaka. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo 1:27, maandiko yanasema vizuri kabisa ya kwamba Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano wake mwenyewe. Mungu akamuumba mwanamke na akamuumba mwanamume, si ni sawa? Akawaumba wote wawili. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini hebu angalia ujanja wa shetani na sisi wanadamu ambao hatujui kile tunachotafuta. Ukifika kitabu cha Mwanzo 5 mstari wa 6, Mwanzo 3 sio 5, Mwanzo 3 mstari wa 6 inasema nyoka akamdanganya Hawa, akamwambia ya kwamba msile, Mungu amewaambia msile matunda haya yote, basi Mungu ni mwongo. Mwanzo 3:6, Mungu ni mwongo. Anajua mkila haya matunda mtafanana na yeye.
Na kweli Hawa anaingia kwa mtego, anakula tunda. Swali ni je, Hawa anataka kufanana na Mungu gani wakati aliumbwa kwa mfano wa Mungu? Wewe udanganywe kwamba utafanana na Mungu na ndani yako wewe ni mfano wa Mungu. Je, unataka kufanana na Mungu gani mwingine isipokuwa yule ambaye alikuumba kwa mfano wake? Sote tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, na leo hii watu wanadanganywa kwamba twende huku ndio kuna Mungu, twende huku ndio kuna Mungu, twende kwa dhehebu hili ndio kuna Mungu. Je, mfano wa Mungu si uko ndani yako? Si aliumba ndani yako wewe kama mfano wake? Huku unakokimbia kutafuta Mungu unatafuta nini? Na ndani yako wewe ni mfano wake, amekuumba kwa mfano wake. Na nyoka ni nani? Ni shetani. Shetani anakaa ndani ya wanadamu, wanakwambia hapo hakuna roho, hapo hakuna Mungu, tuende hivi ndio kuna Mungu. Watafuta Mungu gani wakati mfano wa Mungu unakaa ndani yako, ambaye ni ile pumzi iliyopuliziwa Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Wapendwa, mbona bado tunahangaika? Utoke kanisa hili, utoke dhehebu hili, ukimbie huku, unatafuta Mungu aliye ndani yako ni nani? Mbio hizi ni za nini wakati Mungu anakaa ndani yako na alikuumba kwa mfano wake? Hebu angalia huyu nyoka shetani bado yuko mpaka leo na anazunguka. Yule yule aliyemdanganya Hawa ya kwamba amewaambia msile matunda haya, basi Mungu ni mwongo, nyinyi mkila matunda haya mtafanana na yeye. Sasa mtafanana na Mungu gani mwingine wakati yeye anakaa ndani yako? Na hivi ndivyo tunafanya. Kesho mtu amekimbia huku, kesho mtu yuko huku, anatafuta Mungu bila kujua Mungu anakaa wapi? Ndani yake. Makofi kwa Yesu. Soma Mwanzo 3 mstari huo wa 6 tuone vile Hawa anavyodanganywa. Anaambiwa ya kwamba ukila tunda hili utafanana na Mungu. Je, mfano wa Mungu si upo tayari ndani yako? Mwanzo 3 mstari wa 6, soma mtumishi.
Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 6 nasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula.
Ehe. Ehe. Rudi 4, rudi 4. Nyoka. 4, naanza na nyoka.
Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 4 nasema, nyoka akamwambia mwanamke,
Ehe. Eh. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
hakika hamtakufa. Mstari wa 5, kwa maana Mungu anajua ya kwamba
Ehe. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba
siku mtakayokula matunda ya mti huo
siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Yaani wakila lile tunda watafunguliwa macho ndio wawe kama Mungu. Uongo mtupu. Tayari Mungu anakaa ndani yako na wewe ni mfano wa Mungu katika roho. Anasema nalimuumba mwanadamu kwa mfano wangu, Mwanzo 3:27. Mfano wa Mungu ambaye ni roho ndio upo ndani yetu, lakini leo hii bado tunadanganywa kwamba hakuna Mungu hapa, hakuna Mungu pale, yule mchungaji yuko hivi, yule yuko hivi. Lakini ukweli ni kwamba ukimtafuta Mungu kweli yuko ndani yako, hakai mbali na wewe. Makofi mazuri. Yohana Mtakatifu 17:20, soma hapo. Maandiko yanasema watu walimuuliza Mungu kwamba ufalme, walimuuliza Yesu kwamba ufalme wa Mungu uko wapi? Akawajibu jibu zuri sana. Yohana 17:20. Ngoja nifike. Ngoja nifike. Ngoja kwanza. Najua maandiko mengine ni mazito. Yohana ni Yohana kweli. Luka 17:20, soma. Uzee umeingia, niko 50s, unaona naanza kupoteza network, lakini msijali. Naingia miaka mingi sana sasa. Haya, 17:20.
Kitabu ni Luka 17 mstari wa 20 nasema, na alipoulizwa na Mafarisayo,
Ehe. Na alipoulizwa na Mafarisayo,
ufalme wa Mungu utakuja lini?
ufalme wa Mungu utakuja lini?
Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu
Aliwajibu akawaambia, Ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, ndiyo, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
21. Wala hawatasema, tazama upo huku au kule, kwa maana tazama, ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
Si umeelewa sasa? Hapo umekaa, hapo ndani yako ndipo kuna ufalme. Msitafute huku wala kule. Wapendwa, ufalme wa Mungu upo ndani yetu. Kama umepokea ondoleo la dhambi kwa njia ya wokovu, ufalme unakaa ndani yako. Ufalme ni huyo Roho aliye ndani yako. Yesu yuko ndani yako. Yesu akai nje yako, na akikaa nje yako utatumika vibaya, na kuna wakati atakutumia vile anavyotaka. Lakini leo elewa, hata Mafarisayo nao walimuuliza Yesu ya kwamba ufalme wa mbinguni uko wapi? Akawaambia ufalme unakaa wapi? Ndani ye. Mafarisayo ni watu waliokuwa wanaamini kwa mambo ya dini, lakini Roho alikuwa anakaa ndani yao, ni wao walikataa kuachana na mambo ya dini, ndiposa wakaitwa Mafarisayo. Makofi kwa Yesu. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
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 Ni urembo,
Hapana, nimekataa kabisa.
ni ulevi,
Hapana, nimekataa kabisa.
usharati
Hapana, nimekataa kabisa.
au ndugu?
Hapana, nimekataa kabisa.
Kitu gani kitakutenga na Roho wa Mungu anayekaa ndani yako? Ni wewe umuache, lakini yeye yuko wapi? Ndani yako. Na siku moja atakuja na malipo ili akulipe wewe kulingana na kazi vile unavyoifanya. Pigia Yesu makofi mazuri. Wapendwa, kuna malipo katika hii dunia, kuna malipo tutapewa baada ya kuitenda kazi ya Bwana kwa njia iliyo safi. Ukitenda kazi za Bwana vizuri, kuna malipo utapokea kutoka kwa nani? Kutoka kwa Baba Yesu Kristo. Makofi mazuri. Unajua, katika mambo na wasichana ama wakitaka kuoa ama mtu akitaka kuolewa, sana sana wamama na wasichana, wale single mothers na wasichana huwa wanasema mimi nataka kuolewa, wana vigezo vyao, si sawa? Nataka kuolewa na mtu dark, handsome, tall, energetic, six pack, handsome. Yaani nimebeba vitu vyo, nataka kuolewa na mtu kama huyo, si ni sawa? Sasa mtu tall ambaye yuko energetic, mtu tall ambaye ni mtu ni mrefu na ana nguvu zake, akianza kukupiga huyo, si amekumaliza kabisa. Watu wakifika haupo, si ni sawa? Afadhali uchukue mtu mfupi ambaye ukimruka wafungua mlango mbio, wakaja kumruka na jua. Sasa umechukua jamaa tall, dakika 5 ushakufa. Afadhali upigwe, watu wakija majirani wapate bado na lakini mtu tall alafu energetic ana nguvu, akikutwanga ngumi mbili si umeenda wewe. Chukua mtu mfupi mwembamba, ukimruka na juu mlango no, no. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri. Alafu nasema mtu dark, mtu mweusi hata akikupiga akikuua, CCTV yenyewe haikutaki. CCTV yenyewe haichukui hiyo sura nyeusi. Makofi kwa Yesu. Msiseme mna vigezo vyenu, wacha Yesu akuchagulie. Kila mtu ni handsome, kila mtu ni mzuri. Na wacha nikwambie, wanaume wanaooa na kukaa katika ndoa huwa ni wanaume wachafu wachafu.
Wachafu wachafu, wasiojali. Wanaume yeye ukimwona yuko hali sivyo ndi, lakini wewe msichana uende kwa nyumba ya mwanaume, ukifika mlangoni kuna carpet. Ukiingia ndani nyumba amepiga rasta kabisa, taka tandika tandika carpet kila kitu. Ukienda kitandani ameweka mashiti mapya yote, jua kuna mwenzako anayefanya hizo kuna mwingine, na huyu akikuoa na mwingine na mwingine. Lakini jamaa ukifika mlangoni, hata sufuria iko mlangoni, jua hakuna mtu hapa, ingia hapo mara moja. Makofi kwa Yesu. Mashiti hata hajafua mwezi mzima, si huyu jamaa yuko peke yake? Lakini ukikuta mashiti meupe na ni masafi, nani anayefanya kazi hizi? Atakuwa na wewe na mpango wa kando. Pigia Yesu. Na jamaa anasema ni dobi. Haya. Hata dobi pia anaosha pia masufuria. Masufuria yameng'ara yako kwa kabati. Makofi mazuri. Malipo ya kazi zetu. Wasichana wetu mlio hapa, mnapoomba usiombe six pack, inaweza kukukoroga. Mwambie Yesu akupe kilicho kizuri na wewe, si ni sawa? Na pia wasichana wengi ama wamama, unajua sasa hii hata ndio mimi husema wazee na vijana, ukitongoza msichana ama mama ambaye yuko single, ukitongoza tu, hii nawaambia tu wazi, ukitongoza the next step atakuomba credit, inayofuata atakuomba pesa, inayofuata nisambazie. Kwa hivyo ukitongoza mwanamke, jua umeingia katika shida, umeingia katika shida. Lakini ukipata msichana, kama wewe ni kijana uko hapo, ukipata msichana umemtongoza, hajakuomba credit, hajakuomba pesa, mwezi umeisha, mnasalimiana hai hai, jua huyo ni wakora. Ni ukimtongoza, yani dakika 10 ashaomba credit. Wasichana wetu tusiwe namna hiyo, tunajikosea heshima. Mama Teresia unaongea. 10, 20 za nini unajiharibia sifa? Wasichana wetu angalieni, mtu akijitongoza na unampenda, mpe nafasi hata mwezi mzima, usimuitishe hata pesa. Atakaa fikiria na yule ni amezaliwa dunia gani? Maana ni wote wanaomba credit, wiki haiishi wote. Nisambazie, sijakula. Wasichana wetu, hiyo ndoeni jamani, mtakosa wanaume, hamtaolewa. Wiki moja ushaomba 100 mara 10. Nisambazie credit jamani, nashinda njaa. Kwani kabla sijakutongoza ulikuwa wala nini? Ulikuwa wala nyasi. Makofi kwa Yesu. Ndiyo uwe na sifa nzuri msichana, wacha kuombaomba ovyo ovyo bila mpango. Umetongozwa leo, ushaomba 50, ushaomba 100, nisambazie. Oh. Jamaa anakuangalia anasema huyu mimi si ng'ombe wake wa kumkamua. Koma. Lakini piga mwezi hujamuomba kitu. Yaani jamaa mwenyewe atababaika. Mrembo ataka nini? Nikununulie soda. Niko sawa. Mrembo huyu hataki hata soda, ana wasiwasi. Huyu mrembo ananipenda kweli. Lakini anakupenda, lakini anakupa time. Lakini wewe wa kuomba leo na kesho, chunga sana. Chunga sana. Wasichana wangu msiwe na omba omba, mtanikosesha bila. Muwe na nidhamu, si ni sawa? Mtu akikutongoza mwambie ni sawa, kaa na pesa zako, mwezi uishe, mwezi wa pili, mwezi wa tatu utaanza kupewa zaidi ya zile 10 10, utapewa 500 na 1000, maana najua uko na heshima zako. Makofi mazuri. Na hivyo ndivyo wanawake wengi wamepata heshima kwa mabwana zao kwa tabia hizi ndogo ndogo. Unakuta hata kuna wamama ndani ya nyumba anamwambia bwanake, nisambazie, niwekee 50 hapo. Na umeachiwa pesa kwa nyumba. Sambaza ya nini? Usichukue hapo 100 uweke credit uendelee. Ya nini tusumbuane? Lakini ukimpa mwanamume peace of mind, hauna shida na yeye. Makofi mazuri. Na wasaidia wasichana wangu, omba omba isiyo na mpango itawakosesha maisha mazuri. Maana kuna wale wako tayari kukupa kwa hiyo wiki hata 10,000, lakini wakutumie wakuache. Lakini kama una heshima zako usimuombe. Anazo, achana na achana naye. Ajue huyu msichana kweli amelelewa katika maadili ya Pastor Ongoro.
Pigia Yesu makofi mazuri. Wacha nisome tu vitabu viwili leo, sitahubiri sana leo, nataka tule ngoma. Hata mimi nachemka, nataka kula ngoma ya bibi harusi. Nataka vitabu viwili tu. Ndio maana nawafundisheni wasichana wangu, omba omba isiyo na mpango. Omba omba isiyo na mpango haina maana. Mtu amekusalimia tu njiani, dada, mzuri, unaendeleaje? Ukirudi hivi nisambazie. Hadi hata dakika 5 hazijaisha wewe utakusambaziwa. Alafu usiwe na haraka ya kupeana 07 yako, si sawa? 07 ya ngoje mpaka mwezi ujao, lakini ukimpa 07 atakusumbua huyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Hayo ndio maisha mazuri ya watoto wa kike. Mtoto wa kike waombaomba mara nyingi atatumiwa vibaya. Wacha heshima yako ionekane kwa kuvumilia, ya kwamba unaweza kuvumilia kwa mtu yeyote hata kama anayo ama hana. Si sawa? Sifa watu wanaiharibu huko nje kwa watu hawajaokoka. Kuomba. Yaani ukitongoza mtu saa hii, haifiki jioni ashalia. Kama ungemtongoza angekula nini? Angekula nini hiyo siku? Amepata sasa shimo. Kuna andiko linasema ni malaya ni shimo la Methali. Shimo refu. Tusiwe hivyo sisi ambao ni wateule. Ni methali hapo. Ni shimo refu linalomeza, si ni sawa? Kwa hivyo nawaambia watoto wetu wa kike ili tuheshimiwe, wapendwa hawa vijana, usipende 20 20 zao. Wanakupa 20. Saa ingine hata kukupigia simu, wataka kula lunch, mwambie nimeshiba. Nimeshiba? Ni wangapi wanaweza kusema nimeshiba? Sina sema hapa mbele yangu. Makofi kwa Yesu. Heshima yetu itapatikana kwa namna hii. Hebu acha twende kwa malipo ya kazi zetu. Nisomee Isaya 20 mstari wa 2, alafu nitasoma na vitabu viwili tumalize kwa siku ya leo. Isaya 20 anzia mstari wa 2, twende kwa haraka. Nafikiri hilo ndio litakuwa andiko refu, alafu tumalize kwa siku ya leo.
Isaya mlango 20 mstari wa 2 nasema, wakati huo Bwana alinena kwa kinywa cha Isaya.
Wakati huo Bwana alinena kwa kinywa cha Isaya. Anzia moja tafadhali. Kuna kitu hapa. Katika
Isaya mlango 20 mstari wa kwanza. Katika mwaka ule jemedari
mwaka ule jemedari
yule alipofika Ashdodi,
yule alipofika Ashdodi,
alipotumwa na Sargoni
alipotumwa na Sargoni mfalme wa Ashuru,
mfalme wa Ashuru, naye alipigana na Ashdodi
naye alipigana na Ashdodi akautwaa.
akautwaa. Mstari wa pili. Wakati huo Bwana alinena kwa kinywa cha Isaya
Wakati huo Bwana alinena kwa kinywa cha Isaya mwana wa Amosi akisema, haya,
mwana wa Amozi akisema, haya, uvue nguo ya magunia
uvue nguo ya magunia viunoni mwako na viatu vyako miguuni mwako.
viunoni mwako na viatu vyako miguuni ni. Mstari wa 3.
Ndiyo, naye akafanya hivyo, akaenda uchi, miguu yake haina viatu.
Naye akafanya hivyo, akaenda uchi, miguu yake haina viatu. Bwana akasema, kama vile mtumishi wangu
Bwana akasema, kama vile mtumishi wangu Isaya anavyokwenda uchi, hana viatu,
Isaya anavyokwenda uchi, hana viatu, awe ishara na ajabu kwa muda wa miaka 3
awe ishara na ajabu kwa muda wa miaka 3 juu ya Misri na juu ya Kushi.
juu ya Misri na juu ya. Mstari wa 4.
Ndiyo, vivyo hivyo mfalme wa Ashuru atawachukua uchi wafungwa wa Misri na watu wa Kushi waliohamishwa, watoto kwa wazee, hawana viatu,
Vivyo hivyo mfalme wa Ashuru atawachukua uchi wafungwa wa Misri na watu wa Kushi waliohamishwa, watoto kwa wazee, hawana viatu, matako yao wazi.
matako yao wazi.
Misri aiaibishwe.
Misri iaibishwe. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri.
Wapendwa, chochote unachojitolea kumfanyia Yesu, hata kama ni kwa aibu, lakini iko na malipo yake. Ilikuwa ni mwaka ambapo jemedari amepanda kwenda kupigana na Ashdodi, ametumwa na mfalme wa Ashuru ambaye anaitwa Sargoni. Wakaenda wakaipiga Ashdodi, Ashuru wakapata ushindi. Ndipo neno la Bwana likamjia Isaya kumwambia, wewe Isaya, umevaa manguo ya magunia, lakini hata hayo manguo ya magunia vua, ubaki uchi na utembee miguu chuma, kama ishara ya vile nitakavyowafanya Wamisri wakati huo. Wamisri watatembea matako wazi kwa ajili ya ishara ya mtumishi wa Yesu wa Isaya, anaambiwa atembee uchi kwa miaka 3. Makofi kwa Yesu. Hebu angalia mtumishi Isaya anatembea ama anaagizwa kutembea uchi kwa miaka 3. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumtumikia Yesu kama ishara na ajabu, ili kwa kutembea uchi na kumtumikia Yesu, yeye naye aje apate malipo yake kwa Baba. Hebu fikiria siku za leo, wewe ndio Isaya, unaambiwa umeshavua nguo ukavaa za gunia, hata hizo za gunia toa. Isaya, tembea uchi kama mnyama, matako wazi ya Isaya, una nguo, tembea uchi kwa miaka 3 kwa ajili ya kazi ya Bwana na ishara za ajabu zionekane. Wewe mwenzangu unaweza kujitolea kutembea miaka 3 uchi, matako wazi? Nani anaweza hapa? Lakini mtumishi wa Mungu wa Isaya alikubali kutembea uchi kama ishara na maajabu kwa Wamisri, maana Wamisri nao walikuwa wanakuja kuadhibiwa vivyo hivyo kama mfalme wa Ashuru alivyoikamata Ashdodi na kuipiga. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Siku za leo vita vipo kati ya watumishi, vita vipo kati ya utumwa. Unaweza kutumwa mahali, nenda jinsi ulivyo, kama Isaya alivyoenda uchi kwa ajili ya utumishi wa Bwana. Hivi leo hatutaenda uchi bila nguo, lakini tutaenda uchi kulihubiri neno mahali popote, yaani tupekue mahali popote, tuhubiri neno, kila mmoja asikie neno, na mapigo ya Bwana yanayokuja kwa Wamisri. Wamisri wanasimamia watu ambao hawajaokoka, si ni sawa? Tembea kila mahali, hata kama ni kwa miguu, uchi utasimamia kuaibika. Hata kama unahubiria mtu anakataa, hata kama una fea unatembea unaaibika, wewe tembea namna hiyo, ukijua ya kwamba unataka kuwaokoa watumishi wa Bwana wasije wakafanywa kama Wamisri. Na mimi na wewe kwa kutembea uchi na kwa kutembea vile ambavyo Yesu anataka tukihubiri Injili, kuna malipo. Makofi kwa Yesu. Kuna malipo ambayo yanatungojea katika kazi yoyote unayoifanya kwa kujitolea kwa Bwana, kuna malipo. Hivi leo nimekuambia uchi inasimamia aibu yoyote tunayopata tunapohubiri. Hivi leo uko hapa, inaweza kuwa wewe ni kiongozi mahali popote, unadharauliwa katika hiyo sehemu. Inaweza kuwa wewe ni mhubiri, umeenda Kongowea, umeanza kuhubiri, watu wanasema na huyu naye anahubiri nini? Umetembea ukihubiri, watu wanakudharau, lakini jua kwa kudharauliwa kwako, siku moja utapata malipo yako. Maana Yesu Kristo anasema kila mmoja atalipwa kwa kazi aliyofanya. Isaya kwa kutembea uchi hatabaki jinsi alivyokuwa, bali atapata malipo mema kutoka kwa Bwana. Makofi kwa Yesu. Hivi leo unanisikiza, kama kuna hali unayopitia ni kwa ajili ya Injili. Kila unapojaribu kuweka hema kuhubiri, watu wanakukataa na kukudharau, unaaibika. Wakati mwingine unapata shida katika hali ya maisha. Usichoke mpendwa, kuna malipo ambayo Bwana atakulipa. Kama Isaya alienda uchi akiweka ishara jinsi ambavyo Wamisri wataenda uchi, Kama vile mfalme wa Ashuru alivyofanya watu wa Ashdodi, na wewe nawe utatembea kwa aibu kwa ajili ya kumhubiri Yesu. Hata wewe unajua siku za leo ya kwamba si wote wanaikubali Injili. Mahali utaenda ukataliwe, mahali utaenda ufukuzwe, huko ndiko kutembea uchi. Lakini kaza mwendo, maana Yesu Kristo anakuja na malipo yake. Kila mmoja atalipwa kwa kazi aliyofanya. Isaya alilipwa kwa kwenda uchi wa mnyama, ili neno la Bwana lipite kwamba nyinyi mtafanywa kama Wamisri, ambavyo vile Isaya alivyotembea uchi, nao Wamisri watatembea uchi kama vile Isaya alivyotembea uchi. Leo hii uonyeshe ujumbe ya kwamba utembee uchi, ili iwe ishara ya wale mataifa pale wanaokunywa pombe, wanaovuta bangi. Wewe utembee uchi kwa ishara ya kwamba wao wasipobadilika watatembea uchi kama vile wewe unavyotembea. Unaweza kuvifanya, lakini wakati huo Isaya alijitolea na akasema, nitatembea Bwana kwa sababu kwa Bwana kuna mshahara unaofaa. Makofi kwa Yesu. Kama vile Yeremia 51:20 inavyosema kwamba wewe ndiwe rungu langu, na kwa rungu langu nitavunja mataifa, nitavunja kila kabila, nitavunja kila kitu. Mpendwa, leo hii unaweza kupewa ujumbe mgumu kwenda nao, lakini kwa ajili ya Bwana na malipo ya Bwana, tembea na huo ujumbe, maana ukifikisha huo ujumbe, Bwana Yesu Kristo amekuandalia malipo yako. Makofi kwa Yesu. Haleluya! Makofi kwa Yesu. Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Baba, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Baba, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu. Isaya 55:6 inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Soma mtumishi. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mimi nakwambia mtafute Yesu maadamu anapatikana, maana yeye ndiye mwenye ujira wa uzima wa milele. Mtafute umtumikie, maana unapomtumikia uko na garantia ya kuona uzima. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Soma mtumishi.
Kitabu ni Isaia 55 mstari wa 6 inasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu.
Ndiyo. Ehe. Mwiteni maadamu yu karibu. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Tumtafute na tumuite, maana yuko karibu nasi. Maandiko anasema sasa hivi wokovu uko karibu nasi kuliko siku zote za nyuma. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maana yuko karibu nasi. Hivi leo fanya kazi ya Bwana, mtafute Bwana. Unaona sasa hivi wengi tumerudi nyuma katika huduma, ibada za Tuesday, ibada ya Wednesday, unakuta hakuna tena kumtafuta Bwana. Ni kana kwamba kulikuwa na haraka fulani ya kwenda mbinguni, ndio maana tulikuwa tunamiminika kwa mahekalu siku za nyuma, lakini sasa hivi hakuna shida. Yesu ashaacha watu waende tena. Sasa watu wamekaa nyumbani wamerelax. Lakini maandiko yanasema mtafuteni maadamu anapatikana. Itafika muda hautaweza, hata kama una kazi zako, fanya kazi zako, lakini mtafute Bwana, maana yeye ndiye mwenye uzima. Katika kumtafuta na kumuita kuna malipo atakupatia wewe, na hayo malipo ni uzima wa milele.
Lakini usipomwita na kumtafuta hautakuwa na malipo, maana utakuwa unafanya kazi zako tu. Na je, kazi zako za maisha zitakupa uzima? Gawanya mpendwa, gawanya. Sema huu ni wakati wa Bwana na huu ni wakati wa kazi zangu. Siku moja unaweza kuikata mara mbili, unafanya kazi zako na pia unafika katika hekalu kutafuta Bwana ili uweke akiba yako mahali pasipo na nondo wala kutu. Siku moja utaona malipo yako yakiwa mbele yako. Mstari wa 7 unasemaje hapo?
Mstari wa 7. Mtu mbaya na aache njia yake,
Mtu mbaya na aache njia yake,
na mtu asiye haki aache mawazo yake,
na mtu asiye haki na aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa.
na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa.
Ujumbe wetu wa asubuhi, kuna kuteleza. Mtu anayefanya mabaya na aache njia yake arudi kwa Bwana. Ujumbe wa asubuhi, unaweza kuteleza. Kuteleza sio kuanguka, ni wakati wa kumrudia Bwana ili ukapate haki yako kwa Bwana. Wacha nikwambie, katika utumishi sio kwamba utatumika vizuri siku zote mpaka utoke duniani. Kuna mahali utatumika vibaya, kuna mahali utateleza, lakini usivunjike moyo. Jua Bwana yupo na ameliona tatizo lako. Wewe rudi utubu tu na umwambie Yesu, tembea nami, naye atakuwekea malipo yako ambayo ni uzima wa milele. Makofi kwa Yesu. Lakini wanadamu, kama nilivyowaambia, nyoka yule anatudanganya. Ikiwa mimi nimekosa na nimeambiwa kosa langu, badala ya kubadilika ninaanza kushindana, ninaanza kunung'unika, ninaanza kujitenga kwa sababu nimeambiwa hii umefanya vibaya. Kwa nini usikubali ndiyo kwa kunyenyekea kama mjinga, ili katika hiyo umrudie Bwana, naye Bwana atakurehemu na atakuregeshea haki yako. Makofi kwa Yesu. Zingatia sana ujumbe wa asubuhi, maana leo ujumbe wangu ni mfupi tu, na ninawaambieni wazi kabisa ya kwamba hakuna mtu aliyeokoka ambaye atatembea hivyo bila kukosea wala bila kutenda dhambi. Lakini silaha yetu ni kutubu. Wakati umekosea, wakati umeteleza, usirudi nyuma, mfuate Yesu, mwite Yesu, mtafute Yesu, mwambie Baba, nimekosea, nirehemu, naye atakukumbatia na atakupa haki yako, nawe utakuwa mwanafunzi mwema ambaye anatembea na Yesu katika roho. Makofi mazuri. Bwana Yesu unastahili sifa.
Bwana Yesu unastahili sifa.
Bwana Yesu unastahili sifa.
Bwana Yesu unastahili sifa.
Makofi kwa Yesu. Kama uko hapa na kuna vile ulirudi nyuma kwa kiwango fulani, ninakuhimiza leo, rudi kwa ibada zako, rudi kwa maombi yako, rudi kwa kazi za kumtumikia Yesu, maana huko nje hakuna malipo. Malipo yako ndani, malipo yako na Kristo. Na usiwe mnung'unikaji, usiwe mbishani. Kubali kwamba Yesu, mimi ni mtenda dhambi, maana Yesu anamsamehe yule anayejikubali. Ukijikubali, yeye yupo pamoja na wewe. Makofi mazuri. Yamkini wengi wenu mtashangaa ni kwa nini watu si wengi hapa siku hizi, lakini wacha nikuambie kitu kimoja. Kwenda mbinguni si kwa wingi wa watu. Kwenda mbinguni ni kwamba huyo Yesu yuko wapi? Ndani yako. Kuna mahali kuna watu wengi na labda hawaendi popote. Huenda wewe una neema nzuri, uko hapa ukitembea vizuri, maana wokovu ni wako peke yako. Si kwenda kwa watu wengi ni kwamba tukaonekane tuko wengi, lakini ukiwa peke yako na una Yesu utawachwa, kwa sababu hauko katikati ya watu wengi. Hauwezi achwa kwa sababu wewe ni mwenye haki. Tembea na hiyo haki yako na haki yako itakuokoa. Makofi mazuri. Nikawa ninawaambia Hata katika kujitolea hapa ndani, tulipokuwa wengi haikuwa hivyo, kulikuwa na manunguniko na wengine wakawa wapo lakini hawashughuliki. Nikiwakumbusha ya kwamba kuna watu walikuwa wanachukua bahasha, anazunguka hivi, anairegesha kwa kikapu ikiwa tupu, na wakasema bahasha isiandikwe jina, maana ikiandikwa jina Ongoro ataangalia bahasha tupu, jina la nani, atajua fulani ndio anayefanya hivi. Wakakataa pia hiyo, tukaondoa. Lakini siku za leo watu ni wachache na wanajitolea. Tukitaka kitu tunapata, kama ni sadaka mtu anatoa kile yuko nacho, na hicho hicho kinaridhisha. Si ni sawa? Usiangalie wingi wa watu, angalia uko wapi wewe mwenyewe. Okay, uangalie wingi wa watu na wewe hauko miongoni mwao. Hawa wanaoenda mbinguni itakusaidia na nini? Makofi kwa Yesu. Malipo ya Yesu yako, na siku moja utaona uzuri wa Yesu. Wacha nikwambie, kama umeokoka kweli, baraka za Yesu ziko ndani yako. Utakosa kosa, lakini siku moja utapata. Makofi kwa Yesu. Haya, nisomee Zaburi 61:12. Zaburi 61:12. Soma kwa haraka mtumishi. Zaburi 61 mstari wa 12.
Kitabu ni Zaburi 61 mstari wa 12.
Ndiyo.
61 haina 12.
Ehe.
61 haina 12.
Iko Zaburi. Basi hiyo page imekatika, chukua Biblia yenyewe. Unaona huyu shetani? Unaona? Zaburi 62, 62. Imejificha hapa juu. 62:12.
Kitabu ni Zaburi 62:12 nasema, na fadhili zako
Ehe, ndiyo. Ehe. Na fadhili zako, na fadhili ziko kwako.
kwako. Nitarudia.
Ehe.
Na fadhili ziko kwako,
Na fadhili ziko kwako, e Bwana,
e Bwana, maana ndiwe mlipaye kila mtu
maana ndiwe umlipaye kila mtu
sawasawa na haki yake.
sawasawa na haki yake. Fadhili ziko kwako, e Bwana, maana ndiwe umlipaye kila mtu sawasawa na haki yake. Yesu atatulipa sawasawa na haki zetu. Kama unatenda maovu, malipo ya hayo maovu utayapata, na kama unatenda haki, malipo ya hiyo haki utaiona, kwa sababu hata malipo ya maovu ni haki ya uovu. Ikiwa mtu muovu utamlipa haki, ni kama umempendelea, si sawa? Lakini mtu muovu na alipwe uovu wake, na anayetenda haki na alipwe haki yake. Kwa hivyo kila mtu atalipwa sawasawa na haki yake. Hata malipo ya uovu ni haki ya muovu, na malipo ya mema ni haki ya mtu mwema. Makofi kwa Yesu. Mtu makachinja, mtu mdhulumaji akilipwa kwenda jehanamu, kuna shida hapo? Si ndio haki yake hiyo? Hiyo ndiyo haki ambayo inapaswa kulipwa. Na mtu aliyemhubiri Yesu, akatembea na jina la Yesu, akatembea uchi, akaaibika, akatukanwa, akafukuzwa, wakati analiwazwa na kuingizwa mbinguni akiwa amepewa maji baridi. Na pale mlangoni tunapewa maji baridi, eh? Amepewa maji baridi, anapigwa mabega, ingia. Anaingia ndani, amebeba maji baridi ya donge, anamimina huku, anaingia mbinguni. Si ndio haki yake hiyo? Lakini wa kuingia jehanamu anakaribishwa na fire, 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 mateke na mangumi mpaka ndani ya moto. Sasa kila mtu atalipwa haki yake sawa sawa na kazi yake. Wewe unamfanyia Yesu nini ndiyo aje akulipe uzima wa milele? Kama ni shetani unamfanyia, kuna siku atakulipa na mabaya yake. Kwa hivyo tunapoishi katika hii dunia, nimewaambia Warumi 1:16 inasema Injili ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Sasa wewe kazi yako ni kuhubiri Injili, ni kumtumikia Yesu, nawe ungoje malipo. Nina imani ibada zetu za katikati ya wiki sio kwamba kuna ugumu sana wa kuja, ni vile hatujaamua. Siku ile utaamua Yesu ni nani, utafika, maana utajua unamtumikia nani.
Makofi kwa Yesu. Na siku moja nikawaambia tu kama mtani ya kwamba wokovu si ushabiki, ya kwamba utapelekwa na mwenzako vile anavyotaka. Si ushabiki wa Arsenal na Manchester. Wokovu ni uamuzi wako mwenyewe, kile unachofanya, na Yesu atakubariki kwa huo uamuzi, maana kama ni uamuzi mwema, uzima unangojea. Makofi kwa Yesu. Nasema, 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 nasema. Warumi 13 anzia 11, naona tutamalizia hapo. Wakati mwingine tunahubiri kwa kichache tu, na kama ni wakuelewa, si umeelewa, si ndio? Ama nipige tena masaa 4 hapo, nipige 4 hours. Warumi 13 mstari wake ni wa 11.
Warumi mlango 13 mstari wa 11 inasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Ehe. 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 Tosha tu. Wokovu wetu uko mahali ambapo ni tofauti na vile ulivyokuwa mwanzo. Wokovu unakaa wapi? Wokovu unakaa, na ikiwa unakaa ndani yako, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Tafadhali mtumikie huyo Roho, mtendee huyo Roho mema, ili asije akaugua asikulipe malipo yanayohitajika. Lakini siku ya malipo yako ikifika, pokea mema, usipokee mabaya. Makofi kwa Yesu. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili 5:10, tufunge na hapo. Wakorintho wa pili 5:10. Siku moja nikawaambia ya kwamba hawa vijana wetu, wakati unataka msichana asilia, na wewe uwe asilia, na wewe msichana ukitaka kijana asilia, na wewe uwe asilia. Usiwe fake. Makucha umejaza vitu, manywele umejaza, umejipaka kila aina ya rangi, alafu unataka mwanamume mzuri asilia ambaye atakupenda vile unavyotaka. Hutapata mpaka na wewe uwe asilia, uwe natural, ndipo utapata kitu natural. Nawe ukimtumikia Yesu vizuri, nawe utapata Yesu kweli. Twende mtumishi.
Kitabu ni Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10 inasema, kwa maana imetupasa sisi sote
Ehe. Kwa maana imetupasa sisi sote
kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu
kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo,
cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya
ili kila mtu apokee ijara
mambo aliyotenda kwa mwili,
ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya.
kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Mabaya.
Unaelewa, mhubiri wa asubuhi amezungumzia pia mwili, ya kwamba huu mwili unaweza kuuchukulia hauna maana, lakini hata kitabu kile nafikiri ni Warumi 12 inasema itoeni miili yenu ili iwe dhabihu. Kwa nini mwili utolewe iwe dhabihu? Si ni sawa? Hii inamaanisha nini? Kuna matendo ya mwili ambayo yanaweza kukuingiza jehanamu, na kuna matendo ya mwili ambayo yanaweza kukuingiza katika uzima. Kwa mfano, usharati unafanywa kwa mwili. Ukifanya usharati kwa mwili utaenda jehanamu. Injili inahubiriwa kwa mwili na mdomo. Ukihubiri injili utaingia uzimani. Kwa hiyo mwili huu mmoja Una matendo mazuri ya kwenda mbinguni na una matendo mabaya ya kukupeleka jehanamu. Kwa mfano, kama utatumia mwili huu kunyonga mwenzako, kuchinja mwenzako, kuua watu, huo mwili utakuwa ni wa kwenda wapi? Ama hiyo roho itakuwa ni ya kwenda wapi? Jehanamu. Maana yote yanaanza wapi? Rohoni. Kwa hivyo kuna matendo ya mwili tunayotenda yanaweza kutupeleka wapi? Jehanamu. Na kuna matendo ya mwili yanatuongezea sehemu katika uzima. Makofi kwa Yesu. Ndiyo maana maandiko imesema tujidhihirishe kwa Mungu Baba, na atakapokuja huyo mwana wa Adamu atatupatia malipo yetu, ijara yetu. Ijara ni malipo ama ujira ni malipo. Kama umetenda mema ama umetenda mabaya. Ukitenda mema utalipwa mema na utaingia uzimani. Ukitenda mabaya utalipwa mabaya na utaenda jehanamu. Wapendwa, tumtafute Bwana maadamu yuko. Ninakuhimiza sana, usilale nyumbani, jitolee kuja kwa ibada za Yesu. Katika Agano la Kale Yesu anasema niabuduni kwa ibada zangu kila siku. Kila siku watu waabudu ibada zake. Nawe pia jitolee Wednesday, Thursday, Friday, kesha na Jumapili uwe hapa, na Yesu atakubariki, maana ndiyo mshahara tunaotarajia. Japo tunatenda kazi zetu, lakini za Bwana tusiziweke kando. Makofi mazuri. Kama kuna mtu ana swali la haraka naweza kulijibu kwa sababu ninaelekea sehemu nyingine. Kuna mtu ana swali labda? Kama hakuna, ninasema hivi, narudi kwa yale mambo yetu. Karibu mama, karibu tumpatie microphone.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi nauliza kuhusu mambo ya matoleo. Tuseme mimi nimeokoka. Na kama mtu ameokoka na mume wake hajaokoka. Na anafanya kazi, labda ana biashara ya kuuza pombe. Ama labda ni muuzaji bangi, ni muuzaji vitu ambavyo havistahili. Na amepea mke wake pesa. Je, ile pesa yule mama anastahili kuitoa fungu la 10 ama haistahili?
Amina. Tutasoma maandiko mawili alafu nitajieleza. Nafikiri wakati tulipokuwa tunahubiri ujumbe huu labda haukuwa, si kitambo, nafikiri ni mawiki tu. Nisomee Methali 21:27.
Mlango 21 mstari wa 27. Nasema, sadaka ya wasio haki ni chukizo. Si zaidi sana ailetapo mwema nia mbaya.
Sadaka ya mwenye dhambi ni machukizo, si zaidi sana ailetapo mwenye nia mbaya. Sawa. Haya, twende Methali 15:8, alafu tusome Agano Jipya moja nijieleze. Methali 15:8.
Methali mlango wa 15 mstari wa 8. Inasema, sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake.
Amina. Methali 8:15 inasema, ni Methali, nimekuambia Methali 15:8. 15:8. Rudia kidogo, rudia kidogo. Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana.
Bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake.
Amina. Tena tusome Luka 11:40 alafu nijieleze. Luka 11:40.
Kitabu ni Luka 11 mstari wa 40 nasema, enyi wapumbavu, aliyevifanya vya nje si yeye aliyevifanya vya ndani pia? 41. Lakini toeni sadaka vile vya ndani, na tazama, vyote huwa safi kwenu.
Amina. Sasa hapa Tukirudi kwa sadaka na matoleo na mafungu ya kumi, yote ni matoleo, si ni sawa? Ya kwanza ni roho yako. Sadaka ya kwanza ni nini? Roho yako. Isaya 1 ukianza 10, wana wa Israeli wanamchinjia Bwana vya kunona. Isaya 1:10. Lakini Bwana anasema sitaki hizo sadaka zenu nono, maana mmekataa njia zangu. Si ni sawa? Sasa ni hivi, Mama Teresia, ikiwa mume wako hajaokoka na anakupa pesa umpelekee yeye, ile pesa italiwa tu bure. Mchungaji anakula tu, na sio vibaya pia yeye anachangia kwa mchungaji, wacha atafune tu, lakini hakuna kitu anaingiza kwa Bwana. Bwana anataka hiyo roho yake huyo ipone kwanza. Ndipo Luka 11:40 ikasema, toeni sadaka vilivyo vya ndani, yani roho, alafu vya nje vyote vitakuwa safi. Mimi nikishampa Yesu roho yangu, chochote ninachomtolea Bwana ni safi, maana nimeanza na ndani yangu, si ni sawa? Lakini maandiko hata katika Methali 15:8 inasema sadaka ya mwenye dhambi ni machukizo, hata maombi ya mwenye dhambi ni kelele, si ni sawa? Kwa hiyo huyu mtu ataendelea kutoa sadaka, lakini hakuna bonga points atakazokuwa anaingiza katika ufalme mpaka siku ile ataokoka na kumkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ndio ataanza kupewa ujira ama malipo atakayowekewa atarithi siku akiingia mbinguni. Sijui kama unaelewa.
Nasema hivi, hiyo nimeelewa.
Ehe.
Yaani huyu mzee amempatia mama kama vile akiba za nyumbani, amempatia ni za nyumbani.
Ehe. Aha.
Lakini sasa mimi nimeokoka, ninajua huyu anafanya kazi ambayo haistahili, lakini sasa amenipa mimi ambaye nimeokoka.
Ehe. Eh. Ehe. Eh. Ehe.
Sasa katika zile amenipa mimi nimechukua fungu la 10 nikatoa kwa nyumba yangu.
Eh. Ehe. Amina. Amina. Swali lako limegeuka na sasa ni zuri. Kwa sababu gani? Ikiwa mtu hajaokoka na amekupa zile pesa, wakati amekupa zimekuwa zako, si zake tena. Sasa wewe uliyepewa ni zako, chochote utakachofanyia ni takatifu, maana umeokoka. Sijui kama umenielewa. Hivi mimi nikikupa 500, Mama Teresia, hii ni yako, bado ni yangu tena, inakuwa yako. Sasa ule uamuzi utakaofanya kuanzia hapo ndio itakupa malipo mazuri kwa Kristo. Hizi pesa zinatumiwa na watu wote, hata walevi, hata nani, si wanatumia hizi hizi, na si ndio hizi hizi tunatoa sadaka, lakini inategemea wewe uko katika laini gani na unaitoa kwa madhumuni gani, haikataliwi eh?
Luka 16, kutengeneza urafiki na Yesu kwa mali ya udhalimu.
Patie microphone asome huyo. Kwa sababu ukipewa kitu kinakuwa chako, akibaki tena kuwa cha yule aliyekupa. Kama mume wako hajaokoka na ni mlevi na nini, akikupa pesa ni zako. Ukitoa fungu la kumi, ukitoa sadaka, you are right, maana unatoa kikiwa ni chako, yeye ashakupa, mumemalizana, si ni sawa? Haya, twende.
Hii ni habari ndefu tu pale, kuna wakili dhalimu pale.
Eleza tu basi.
Sasa kuna yule wakili aliyeajiriwa. Sasa akaona anaenda kupoteza ijara yake. Sasa ikabidi atumie huo ujira wake kutengeneza na Mungu. Sasa tunaweza kutumia hizi fedha, manake unaweza fanyia kazi jambazi. Tunafanya kazi hata katika temple za Wahindi.
Hata waabudu shetani, Wahindi waabudu shetani.
Ndio. Lakini tukipata vile ni yangu, na pia mimi nifanye urafiki na Yesu Kristo ili nisikose uzima wa milele.
Ni yako.
Ukisoma hiyo 16 kuteremka chini hapo.
Amina. Haya, sawa. Nafikiri imeeleweka. Imeeleweka. Asante sana. Nashukuru sana. Tomato ikiharibikia shambani huwa haina soko tena, si ni sawa? Lakini tomato ile ikitoka shambani vizuri na iende iharibikie sokoni, sasa haina shida, maana imeharibika mahali pake, si ni sawa? Na sisi nasi tulivyo na watoto wa kike na wa kiume, ukiwa na mtoto ndani ya nyumba asiharibikie ndani ya nyumba, wacha umtoe aende sokoni, aharibikie sokoni, yani kwake nyumba. Kwa sababu akiharibikia nyumbani ameharibu pia sifa ya mkulima ambaye ni wewe, si sawa? Lakini mtoe aende akaharibikie wapi, nayo itakuwa heshima zaidi. Kile tumefanya leo Ni chema mbele ya Kristo. Ningeomba tu sasa tusimame nikiombea hili neno, alafu nilete waimbaji. Tusimame niombe kwa ajili ya hili neno. Nimemaliza mimi, huwa ninaenda hivi kwa sababu ya mambo ambayo yapo mbele yetu.
Makofi mazuri, pigia Yesu makofi mazuri. Basi bado tunaendelea na sifa kidogo. Huyu pia ni mwimbaji ili niweze kuimba kidogo. Haleluya. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Haya, tukule mziki kidogo, tukule mziki kidogo. Tunahitaji makofi yako. Bado sijasikia vyombo, nataka kusikia vyombo. Nataka kusikia vyombo. Maisha napewa, napewa na Bwana. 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 Na maisha napewa, napewa na Bwana. Wapi vigelegele kwa Bwana Yesu? Kula mziki, kula mziki wa Yesu, kula mziki. Kula mziki, kula mziki. Ah, yeah. Pigia Yesu makofi mazuri.